Mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ mohoro kuma gũkũ mwena wa Murang'a ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karungo wa Thang'wa. Harambee! Harambee! Murang'a mpo? Nĩ inyuĩ? Mimi nawapenda sana tondũ nĩ njũĩ nĩ mũtuĩte itua na mũgakira na mũkaiga ngoro-inĩ, na nĩ ndĩramenya mũtwe-inĩ yanyu thaa ici rwĩmbo rũrĩa rũrathaka no rũmwe. Nĩ mũĩ nĩ rũrĩkũ? Ithuĩ mũtiũĩ nĩ rũrĩkũ? One term. Kwa hivyo nikisema harambee unarudisha vizuri sana. Harambee! Harambee! Sasa niliona sababu Riggy G amesema one term, wao wameanza kusema one more term, na sisi tunachukua hiyo one more term tunaongezea hapo juu, tunasema no more term. Si mambo ndio hiyo? Wakiweka tunaongezea, wakiweka tunaongezea, sababu wao tumeamua hatuwezi kaa nao vile maisha imekuwa, si ndio? Your Excellency the Deputy President, huyu ni legitimate Deputy President of the Republic of Kenya. Waheshimiwa wote ambao wako hapa pamoja na Mheshimiwa Grace City ambaye ametualika hapa na watu ya Murang'a, mimi ningetaka kusema ya kwamba sijawahi ona, na mimi nishaikuwa MCA wakati mmoja, reke njarie na Gikuyu, ndirĩ ndona atĩ mũndũ ũhete MCA gĩtĩo ta ũrĩa Riggy G ahete ma MCA gĩtĩo, atĩ MCA nĩwe wĩtanĩte na Riggy G agoka. Sio inamaanisha anasikiza ground? Sio inamaanisha anasikiza ground? Na ndio maana natangaza nikiwa hapa Murang'a, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wewe umerarua hii mtu inaitwa Kasongo, sasa anaenda agikuruma. Wewe umerarua yeye mpaka mwisho, Wakenya wataki kumuona, na hatuwezi kubali ati wewe umerarua yeye, wewe umemaliza yeye, alafu watu wengine waanze kusimama president. Hapana, lazima Riggy G ukue kwa ballot kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Si mambo ndio hayo? You are the presidential candidate ambaye wewe watu wote watataka kuchagua. Ya mwisho nikimalizia, mimi watu ya Kiambu wameniambia wanakuunga mkono, na wengi wameingia chama cha DCP, wako kule ndani, na wameniambia ukiandika manifesto, sababu ulituambia pale pale Nairobi when you are unveiling the party, ulituambia chama unaanzisha rasmi tarehe 4 mwezi ujao wa Juni, na watu wote wamealikwa. Sasa wameniambia watu wa Kiambu, ukiandika manifesto ya chama, ndio sasa wakuje wote pale pa education, uandike DCP italeta free secondary education. Si mambo ndio hayo? Na pale pa kufanya kazi, Your Excellency, uandike pale chini ati payslip ya kila mtu ambaye anafanya kazi, ile pesa anakatwa ya SHA itapunguzwa, ile anakatwa ya affordable housing itapunguzwa, ile anakatwa ya PAYE itapunguzwa, ile anakatwa ambaye kiholela holela itapunguzwa. Si tumwambie hivyo hata Murang'a? Si mambo ndio hayo? Si mambo ndio hayo? Na ya mwisho kabisa, ningetaka kuambia yule mtu ambaye hajui Kiingereza, ule anaitwa Sudi. Mnamuona? Yule anakaribiaga kamera sana. Kwanza ukiongea kwa TikTok bwana, enda nyuma kidogo bwana. Wacha kukuja hapa sana, wengine we wacha. Ningetaka kumjibu sababu ameambia Riggy G aache kuwakumbusha mambo ya 2007. Munasema tusiwakumbushe mambo ya 2007 sababu unajua vile mlifanya. Munasema tusiwakumbushe sababu mnajua vile mulipanga na vile watu waliuawa. Sisi tunawakumbusha sababu hatujawahi sahau, na ndio tunawaambia sababu Wakenya wamechoka. Wacheni kuambia Wakenya ambao wameishi upande wa Rift Valley ati wasipochagua Ruto mtawafukuza huko.
Wacheni hiyo siasa. Riggy G aliwakumbusha akawaambia ya kwamba muache siasa ambaye ni ya ukabila ya kutaka kufurusha watu makwao, na ndio alisema mkiiba kura, sababu ndio mnapanga kufurusha watu. Sisi hatutaki mfurushe watu na hatutaki watu wauawe. Watu wa Murang'a makubaliana na mimi nitwetekaniria matikorage andu aitu na matikahũre andũ aitũ, na tũramaririkania 2007 tondũ nĩo mabangĩte raundi ĩno. Tũtirametigĩra, tũtikũbanga maũndũ, no one term is real. Harambee! Asanteni sana.
Nataka nihakikishie Seneta Karungo wa Thang'wa